Kuu ya Taifa Zanzibar imeanza kwa kishindo kikubwa katika viwanja mbalimbali Unguja na Pemba na kufanya timu za Pemba kuanza vibaya katika mchezo wa ufunguzi. Zote zimeanza kwa kichapo ambapo Jamhuri imefungwa goli 5 huku Selem View ikifungwa goli 2 na JKU katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa michezo Gombani. Ligi hiyo imefunguliwa rasmi na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali, ambaye amezikagua timu za Selem na JKU. Na kabla ya kuanza kwa mpambano huo na wakati wa mapumziko, kamanda alisifu kuwa wameanza kwa nidhamu, ingawa Selem wamepoteza kipigo cha goli 2 na kuzitaka timu hizo kuendelea kucheza ligi hiyo kwa nidhamu na utulivu mkubwa.
Tumeweza kufungua mashindano haya ambayo tunataka ule ukomavu, nidhamu iendelee. Maana nimeona mpira kipindi cha kwanza nidhamu ilikuwa hali ya juu sana, uamuzi ulikuwa safi sana, kila mtu alifanya wajibu wake. Tunaomba mambo haya yaendelee na mpira umalizike hivi na ligi nzima iende vizuri.
Magoli yote mawili ya JKU yamefungwa na mshambuliaji wa JKU Mnigeria Victor Patrick katika dakika 29 kipindi cha kwanza, na la pili likafungwa katika dakika 56 kipindi cha pili, ambapo Mnigeria huyo alisifu kuwa soka la Zanzibar ulipo vizuri na ndio akaamua kujiunga na kikosi cha JKU ambacho ni miongoni mwa timu kubwa nchini Tanzania.
Yeah, that's the team that wanted my service. That's why I joined them. And JKU is not a small team. At least they have been champions in Zanzibar for a long time. So, yeah.
Kama timu za Pemba zitaendelea kufanya vibaya, kuna hatari msimu ujao wa ligi kuu ya Zanzibar kuwa na timu moja pekee, kutokana na kuwa katika ligi hii ya mwaka huu jumla ya timu 6 zinatarajiwa kushuka, na endapo zitashuka zote za Pemba, basi ni dhahiri kuwa msimu ujao utakuwa na timu moja tu ya Pemba. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mwana michezo wako Suleiman Rashid Omar wa ITV.